Wife?
Yes.
Vipi?
Safi.
Nimetoka bathroom. Nilitegemea utakuwa chumbani tuendelee. Mbona hapa?
Oh, sorry. Nilipata notification kwenye simu kwamba tenda zimetoka. Nikaona nije chap niangalie kabla watu hawajaanza kuziwahi. Si unajua siku hizi tunachelewa sana. Nikahofia kwamba wanaweza wakaanza kurequest mapema wao.
Really? For sure. Mke wangu, unajua katika sheria za tendo la ndoa, ule mzunguko wa kwanza kwa mwanaume mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kutesti tu mitambo, lakini pia kuamsha system za mwili na mifumo kwa ajili ya kuweza kupata tendo vizuri, ambao mchakato wote huu kitaalamu huwa unaitwa long lasting sexual procedures, ambao kwa mwanaume ni kawaida kabisa kuwahi kumaliza. Lakini baada ya kurudi round ya pili, this is the only moment mwanaume kusatisfy tendo, ambako hapa pia ndio time yako mke wangu. Nilitegemea nikuridhishe, nilitegemea nikupe kitu kizuri, lakini nashangaa umeondoka. Why?
Unajua bibi, wewe kitu kidogo unapenda kukifanya kiwe kikubwa. Anyway, kwa kuwa umenielezea kuhusu sheria ya tendo la ndoa, acha na mimi nikufundishe kuhusu hizo sheria za ndoa. Unajua sometimes kwenye hayo maisha ya ndoa, wewe unaweza ukawa una hamu na tendo la ndoa, alafu mimi nikawa sijisikii kabisa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni siku yako, mimi nitafanya kwa sababu yako. Sio, unaelewa? Lakini hivyo hivyo kwa upande wangu, kuna siku mimi naweza nikawa na hamu ya tendo la ndoa, lakini wewe ukawa ujisikie, utafanya kwa sababu nataka. Si ndio? Lakini pia kuna siku wote sasa tutakuwa tuna hamu ya tendo la ndoa. Hiyo sasa inaitwa ni siku yetu, sweetheart. Kwa hiyo tutafanya kwa sababu wote tuko attention kwa hicho kitu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo. Leo ilikuwa ni siku yako, kwa hiyo nilikuulizisha kwa sababu mume wangu unataka. Basi.
Sawa. Wewe unaweza ukawa uko sawa, lakini mimi as your husband kimajukumu nitakuwa siko sawa, kwa sababu I feel insecure to my marriage. Nitawezaje kuwa huru wakati mke wangu haujaridhika? Nitawezaje kujiamini na kuwa na amani wakati najua sijatekeleza majukumu yangu ya tendo? I will never be okay, kwa sababu sitaki kuingia katika kosa la unyanyasaji wa tendo la ndoa. Naijali sana ndoa yangu.
Babe, mimi niko sawa. Yaani in short mimi sina shida yoyote. Yaani niko sawa.
Au mimi ndo yule mjinga niliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Alafu bibi, kuna hiyo hospitali yes, inahitaji vifaa vya chooni. Mimi naona kama tuombe hii tenda tuwapelekee. Kwa sababu tuna uzoefu nayo tutapata hela.
Inanikuja inanipindapinda dunia, tofauti na mama aliyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea.
Si ndio sweetheart? Baby.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Baby. Tu bado aanze kufikiria hela hii, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Dunia
Vipi?
Vipi nini? Kweli asubuhi asubuhi na mapombe mume wangu?
Sasa kuna ajabu gani? Si breakfast jamani cha asubuhi.
Kwa hiyo cha asubuhi naacha kuwa mimi mkeo, cha asubuhi ni pombe. Kweli mume wangu? Hivi unajua jinsi gani nimekumisi? Nimeshindwa kulala mimi usiku kucha hapa, nasubiri pombe ikate kwa sababu mume wangu nakujua. Yaani wewe ukishalewa hamna, yaani vyote vyote vinakuwa vimelewa mume wangu. Nimekumisi. Na unajua mimi siwezi kukuchiti. Tunaenda mwezi sasa hivi mume wangu, hujanipa.
Hey, usitaki kuniambia kama tunafika mwezi.
Hivi hujali kuhusu mkewe?
Majukumu mama.
Majukumu pombe.
Muda mwingine natakiwa unistue ili gari likiwaka limewaka.
Bwana mume wangu mimi nataka. Tena leo nataka yani kiwezekana mume wangu leo. Nataka sana. Yaani nataka ikiwezekana ipite hata wiki. Yaani nisio nataka tena. Mwanzo nimekumisi sana.
Unajua hata mimi mwenyewe nimekumisi. Na Nimemisi sana ile mibinjuko yako.
Kumbe naona unatakaga afu unajifanya kama vile hutaki. Basi sawa mume wangu. Ngoja nikaoge, nijiweke safi safi, unajua? Nakuja.
Sijali. Brigedia nipo. Nitalala kwenye mazulia. Au unasemaje? Asante. Toto eh. Kama nimekutoa Tanga kumbe nimekutoa Ugogoni. Fanya haraka mama, na mimi maji yangu niwekee, sawa?
Bwana Yesu asifiwe dadangu. Kwa majina naitwa Amani Solomoni. Si mwenzangu unaitwa nani? Ah, sawa. Mara nyingi sana huwa nakuona unazunguka katika hii mitaa, ila sijawahi kupata fursa ya kuweza kuongea na wewe. Hivyo basi, nadhani leo imempendeza sana Mwenyezi Mungu mimi nawe kuweza kuwa pamoja hapa. Sijui unaweza ukanisaidia hata namba zako za simu ili tuweze kuwasiliana baadaye. Unaweza kaandika namba zako za simu.
We mbwa, we ni mchawi eh? Umetumwa eh? Sasa naomba nisikize kwa makini. Sihitaji mazoea na mwanaume yoyote katika hii dunia. Na ukiona hii sura, acha mazoea nayo. Ukome!
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya.
Mudi. Hivi Mudi, kwa nini unanifanyia hivyo? Kweli mimi nakimbizana na mandoo kama kichaa huko, narudi hapa nakuta hivi kwa
Yaani ulivyoondoka kuna vitu viwili vilikuwa vinashindana, akili na pombe, akili na pombe. Na wewe ulivyokuwa unakawia kuja vimechanganyana.
hivi wewe mbona unaongea kama mpumbavu? Unajua kabisa ukisha kunywa pombe wewe hamna kinachofanyika, eh? Kwa hiyo umeshindwa hata kuvumilia lakini
Hata wewe ulivyoondoka mimi sijatumia hata muda mrefu kunywa. Kwa hata huku chini nahisi hata sijalewa. Wewe njoo, chocho, chocho. Asimama dede yake, amuona mchumba yake. Mami, njoo basi kidogo tusirebuke huku tuenjoy. Sawa. Hatutajuli.
usiniongeleshe mimi mambo yako ya kipumbavu.
Kwa hiyo ndo umegoma kabisa kula mzee.
Eh bwana, naona muda umezidi kwenda, acha tu mimi niende.
Eti. Sawa. Wife.
Yes.
Ngoja mimi nimtoe kidogo.
Sawa.
Yes. Eh bwana, sema. Mimi nikuage.
Sawa.
Oh, sorry Shem. Nimesahau simu yangu. Alafu nimeshika mkono wako ni wa moto sana. Na hii weekend nilitegemea kwamba mzee atalishusha hilo joto. Imekuwaje? Mwambie awe makini tusije tukamsaidia. Kweli. Okay, bye.
Chelewa wapi? Nishakunywa.
Wewe naye asubuhi subuhi tayari ushakula. Sasa hizi
Salama.
mchukue basi hata mgeni.
Ah. Wewe ni mtu kadondoka mjusi hapa anakunywaje hiyo?
Anauza nini?
Anauza uji mtamu kinoma, uji mkali. Ila anafeli kitu kimoja tu yani. Ana mwanaume wake wa hovyo kinoma. Wa hovyo kweli yani, mlevi kinoma, yani sio mtafutaji, mshikaji yupo yupo tu. Hivi unamuona mtoto mzuri kama hivi ndio yeye aende akatafute amlishe mshikaji yani. Jamaa oya mlevi kinoma, yani jamaa sio mtafutaji, sio yani sidhani hata kama mchizi kama ana nguvu za kiume.
Dunia, ino dunia.
Oya, wa ajabu kishenzi yani. Angalia mtoto alivyokuwa na nyama hivi, unaona rangi hiyo, mtoto ana rangi, mtu rangi kama inapigwa sabuni, rangi inapigwa mafuta hiyo. Mtoto anawaka lakini nyama zote kazificha kwenye dera. Ila yenyewe limepauka. Wanawake bwana, watu wa ajabu jamani.
Hivi wewe Jordan. Hivi kuna siku itakujaga kupita haujamtaja mlevi? Anakusumbua sana, yani anaisokota nafsi yako, yani unateseka. Labda nikwambie kitu. Mimi huyo ndo nimeshampenda na nipo naye, natamba naye. Upo. Yaani kama unateseka teseka, na usifikiri mimi ndo hao wanawake wengine unaookota okota huko ukajua mimi nitamwacha mlevi nije kwako. Alafu usinione mimi nakuja hapa, yani ninavyokuja na kuuzia uji ukaniona naziki sana, haya ni maisha afu yapo tu na tunaishi. Umeelewa? Huyo mwanaume mimi ndo nampenda na ulevi wake na vile alivyo. Ndo nimezama, nimekufa, nimeoza. Kwa kama unateseka, endelea kuteseka.
Mimi ndo nakwambia ukweli hivyo. Wewe unaona kama utakasirika kasirika, lakini mimi ndo nakwambia ukweli. Wewe mtoto mzuri kama hivyo unakaa na dera limepauka hilo mshikaji wangu, bado utafute mnyamwezi kapoa kama mimi au muangalie mshikaji kama hivi kakadondoka mjusi hivyo. Unafeli wapi wewe? Unatafuta mtu ambaye mtu smart, unakaa unatulia kwenye siti. Wanawake hamjaumbiwa shida wewe. Unakaa na mshikaji yule hata eleweki mshikaji wangu. Wewe mimi ndo nakwambia hivyo, kama utakasirika utaona baridi, lakini wewe mwanamke hajaumbiwa shida.
Hivi kwa hiyo wewe katika maisha yako unaamini kwamba mtu akivaa vigauni vimebana, jinsi ndo maisha? Au unafikiri na wewe unavyokaa dada wanavyosema uko napenda wanaume wenye ndevu wenye nini, wanakupapalikia, unajua mimi ndo nitakupapalikia? Sivai jinsi, nipo na dela langu na mwanaume wangu tunaishi. Endelea kuteseka. Tena nakuheshimu, nakuheshimu haswa. Ukome tabia kumfuatilia mwanaume wangu.
Ah, mtoto mtoto nyama hizo unashindwa kuziweka kwenye jinzi mtoto uonekane wewe. Wewe unafeli wapi? Wanawake wa ajabu ujue. Oya, kama atapita huyo mshikaji nitakuonyesha. Yaani mchizi mmoja hivi haeleweki mwanangu.
Yeah, hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa, sinywi mitungi.
Unaniangalia? Utanishangaa sana kasi. Nimechoka. Haiwezekani kila mwanaume anayekuja kwenye maisha yangu mimi atakutana na mimi tu kimwili ataniacha. Kila anayekuja kwenye maisha yangu mimi atanifanya anachokitaka yeye, alafu mwisho wa siku ataniblock, ataondoka. Nimechoka na mimi ni binadamu nina moyo.
Kwanza pole sana shoga yangu. Lakini mimi ninavyoona hiyo sio hali ya kawaida kabisa. Wewe umepigwa juju wewe, sio bure.
Hakuna cha juju, hakuna cha nini. Hawa wanaume ni washenzi tena mbwa kabisa. Na sasa hivi nilichoamua, hey, si wanaona wananipelekea mimi moto, nitawapelekea moto. Yaani nitakayempata nikimaliza tu pale nyumbani. Yaani kitendo cha yeye kutoka tu, mimi nishamblock. Hawezi kuniletea ushenzi siku zote hizo.
Sasa wewe unataka ushindane na wanaume? Yaani hapo zaidi utajikomoa na kujiumiza na kujizeesha wewe mwenyewe.
Hii bora iwe hivyo tu, nijue moja kwa moja kwamba mimi ni kuumiza na kuumizwa basi. Kuliko kila siku wanakuja wananichezea mimi nalia kwa ajili ya ujinga huu. Siwezi kukubalia. Yaani tena ndio nishapata dawa yao na dawa yao sasa hivi ndio hiyo. Kwa sababu si wanajifanya wao machizi, ngoja na mimi nionyeshe uchizi. Yaani siwezi kukubali. Yaani yote walioyafanya na yalipiza, nitawaumiza. Lazima nitapata tu wa kulialia, nitampata hata mmoja.
Wewe hauoni hapa ni sehemu ya watu, sasa unampa faida nani?
Hey, wewe nawe vipi? Kwa mimi nisiongee naogope hawa? Yaani hawa wanaume wote mbwa tu, yaani tena siwapendi. Hey.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah,
Basi saizi jamani.
Sawa,
Mzima, shikamoni.
Ningali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Salama kabisa. Karibu. Asante.
Dunia ino dunia
Violet. Samahani mara moja.
dunia
Aya, nakuja.
ino dunia.
Wife. Hivi na maana hujaniona nilivyoingia ndani au?
Nimekuona, si umepita pale umetusalimia.
Alafu kafanyaje?
Alafu nini yani? Mbona sikuelewi?
Ina maana kweli mume wako anatoka kazini unashindwa hata kumpokea?
Sweetheart. Sasa mimi nakupokea nini wakati umepita pale huna mzigo wowote, hujabeba chochote, mimi nakupokea nini?
Wewe kuambia kwamba mtu anayepokelewa lazima awe na mzigo, hususan mume akitoka kazini. Nani? Hivi umefunzwa kweli kuhusu ndoa na jinsi ya kumaintain mume? Ama unahisi kuolewa tu na kukaa ndani ya ndoa ndio umemaliza kila kitu? Nimetoka kazini, I'm tired. Njia nzima natembea, I'm thinking about you, I'm thinking about my marriage. Nasema okay, let me go home nimuone mke wangu. Nakuja hapa and then you take it easy.
Mimi sijaona shida yoyote hapo. Na hata kama ungekuwa na tatizo, si ungeniita ukaniambia kwamba kuna shida fulani mpaka umetoka kazini, umefika nyumbani, it means ni mzima. Na tungeonana tu.
Kati ya wao wageni wako na mimi, nani amekusababisha uwe hapa?
Mungu wangu, unaniulizaje swali la kijinga kama hilo? Ni wewe.
Sasa kwa nini you don't care about me?
Unajua nini sweetheart? Yaani wewe sijui ukoje. Una mambo ya zamani, yaani una mambo ya kikoroni.
Labda nikukumbushe kitu tena wife. Kisheria, moja kati ya sheria muhimu sana katika ndoa ni kumlinda mume na ndoa yako kwa wewe mwanamke. Lakini kila ambavyo najaribu kuona wewe mke wangu unajitahidi sana kuilinda ndoa yako kuliko mume wako. You don't care about your husband. You don't give a shit anymore kuhusu vitu vya kawaida vya kila siku ambavyo ndio misingi ya kuimarisha ndoa yako. Take care. Think twice.
Mimi sitaki kabisa kugombana na wewe. Naomba nimalizane na wageni wangu. Yaani siku hizi tumekuwa kama wanafalsafa humu ndani.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea